Maisha au bado?
Hatujamaliza, hatujamaliza. Yani hapa kama ni picha linaanza. Na salamu hizi tunaomba ziwafikie wale wanywa wanzuki, maana wale wanywa wanzuki wanaongea kweli kweli. Yani mtu anashinda vigoli vya papatu papatu tena vya kununua, wanamtumia pesa kwenye M-Pesa, hapo anakuja kutusemea kwamba hizi ni salamu za Yanga. Sasa tunaweza tukasema tunawarudishia wimbo huu hapa, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Ama hakika siku ya Jumapili nakwenda kumwamba. Unajua kuwambwa eh?
Mimi sijui.
Sasa Jumapili nakwenda kumwamba kwa sababu unajua unapofunga vigoli viwili alafu unakuja mwandishi wa mchongo unakuja kumfananisha eti Bareka unamfananisha na Fiston Kalala Mayele Benzema wa Kongo. Hebu angalia Benzema wa Kongo alipoondoka na kijiji kule, yani kama ni mjumbe pale mtaani, kaenda kaondoka na kuku, bata, mbuzi, ng'ombe wote kaondoka nao. Hebu angalia zile blockbuster za ile goli la pili la Aziz Ki. Hebu angalia ile blockbuster 1 mizali ya Aziz Ki. Hebu yani ule mpira alopiga goli la pili Aziz Ki, kama zisingekuwa labda ni nyavu zile, hata ule mpira ungekuwa unaitafuta nani huyo, ingekuwa unautafuta Bagamoyo huko. Maana ile blockbuster 1 mizali ile golikipa rangi daka, ningemuua mimi, ningemvunja firikishi na mimi na bandama mimi.
Wanasema mnyama kawaka.
Pale. Sasa hivi mtu anashinda vigoli viwili, yani kama ni mtandao huo ni mtandao wa 2GB. Hebu angalia mimi elimu yangu ni 5 5, yani kitu 5. Na ndio maana hata mtaani unamwambia nipe tano, lazima mtu akutu. Sasa hii tano namuonyesha kule nyumbani, nasema nyewe kwa Kiswahili inaitwa ngumi, lakini kule inaitwa furufunze. Sasa nakwenda kumpelekea moto siku ya Jumapili.
Bernard Morrison kaingia leo na kafunga. Unawaambia nini Simba kuelekea mechi yao ya kesho kutwa?
Na ndio maana yale matoto yale ya wanywa wanduku walipokunywa mkangafu kule, nasikia jana wameandika barua wanaomba mechi sogezwe mbele, na hiyo yote baada ya kumuona mzee wa kuokela Bernard Morrison BM3 kaingia juzi kapashapasha kwenye mechi dhidi ya Geita Gold hapa, wakaona mama yangu atakuja kutukera, atakuja kutuua hapa. Sasa wakaandika barua, nasikia mechi yao itakayosogezwa mbele, na sisi wana Yanga tunasema hapa kwa Mkapa sio Mamunu, siku ya Jumapili tumeshajiandaa kikamilifu, mechi isogezwe mbele, lazima twende tukamwambe, lazima twende tukamkalishe. Tunataka tukaonyeshane umwamba, nani bingwa wa nchi na nani makamu wa rais, yani nani rais na nani makamu, twende tukamkamue. Na ndio maana nawaomba wana Yanga wote siku ya Jumapili, kukicha kukipambazuka, tupie jezi yako ya Yanga tena, ikiwezekana kama nyumbani kwako kuna ndoo beba ya kubebea magoli, kama kuna kikapu beba cha kubebea magoli, maana Jumapili kutakuwa kuna goli kama zote mwa mwa mwa.
Ongea na huyo.
Na ndio maana nimempa na kitu kinaitwa five, kitu kinaitwa five.